اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. إخواني في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, popote pale mlipo ndugu wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani, kwanza poleni sana kwa muda mrefu kutokuwa hewani, lakini ni mambo ambayo yako nje au uwezo wetu. Jambo la kwanza, kutokuwa muda mrefu ni ubize wa kufanzia watu dua. Mara nyingi kishafika mwezi wa sita, hasa mwezi wa sita huu wote, mara nyingi wanafunzi tunakuwa na kibarua kikubwa sana cha kuwafanyia dua wanafunzi, hasa wanaokuwa mashuleni, wanaopata ndo muda huo. Wazazi wanakupo tayari washakupa ahadi kwamba itakapofika mwezi wa sita likizo, basi nitamleta mwanangu, alikuwa anafanya vizuri form 1 mpaka form 2 mpaka form 3, lakini kufika form 4 ameanza kuwa kwamba vile masomo kama ana lose. Wengine wana matatizo ya kishetani mashuleni huko mabweni, wanapiga makelele. Kwa kweli ukimya wetu si ukimya tu wa kukaa tu hivi, hapana. Watu wanatumia sana message kwenye WhatsApp, "Mwalimu, mbona uko kimya? Kuna tatizo?" Hapana. Kiukweli kwamba tulikuwa ubize, na mara nyingine unaitwa kwenda kufanya kisomo kwenye nyumba ya mtu, sehemu za watu. Kwa kweli kwenda nyumbani kwa mtu huwezi kwenda na kamera. Yaani mtu kakuhitaji nyumbani kwake, wewe ndio umfanzie dua, kuna mashakili mbalimbali, eti uende na kamera yako pale aone yanavyofanziwa dua. Kwa kweli hicho kitu sio kitu sawa, huwezi kwenda na kamera. Mara nyingi sana tunakwenda kimya kimya. Sasa kutokana na hali hiyo ndio maana tukua tuko kimya sana. Mara nyingine tunaweza tukaanza visomo asubuhi, tunaondoka saa 12. Mnaanza visomo asubuhi, mnaondoka saa 11 ya jioni. Alafu baadaye uingie kwenye recording, sauti yenyewe kwanza inakuwa imepotea. Sababu tunatumia sana sisi visomo, sisi hatutumii kuandika, kuchora makombe, sisi tunatumia sana kusoma. Kwa ajili hiyo kuto kuwepo kwetu hewani kwa muda mwingi sana ni hali ni hiyo. Ndugu zangu wapenzi watukufu, na ukimya wetu pia mambo mengi pia tumeyapata. Sasa mandhari tumerudi tena hewani au tupo kwenye mwendelezo wetu kama kawaida yetu. Tunasema wale wafuatiliaji wa Maalim Shabani wakae mkao wa kula, vipindi vinakuja. Sasa tumekuwa na ahueni hiyo, alhamdulillah, twamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sisi ni wazima wa afya, twamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kama mmoja kati wanaofuatilia Maalim Shabani ana mashakili ya aina yoyote, Mwenyezi Mungu amemtahini, basi tunamwomba Rabbu Jalla Jalalu kwa rahma zake na mapenzi yake awape afya iliyokuwa njema. Tuwaombea ndugu zetu waliokuwepo vitandani, Allah wanyanyue. Ndugu zetu waliokuwa mahospitalini, Allah waponyesha, warudishe majumbani mwao kuungamana na wenzi wao. Waliokuwa masafarini kwenda sehemu mbalimbali kutafuta riziki, twamwomba Allah awatilie nuru riziki zao zizae matunda. Riziki zao iwe ni sababu ya kutengeneza maisha yao. Riziki zao hizo au kazi zao hizo wanazoziendea ziwe zenye mafanikio kwao, watengeneze dunia yao na akhera yao. Na wale ambao wametia nia katika nafsi zao kwenda kutekeleza ibada mbalimbali, ikiwa hija, ikiwa umra, ikiwa kutoa zaka, Mungu awarahisishie ili watekeleze ibada hizo.
Tumuomba Mwenyezi Mungu na sisi wenyewe atupe husnul khatima, na tumuomba Mwenyezi Mungu awahifadhi na adhabu za kaburi maruhumu wetu waliotangulia mbele za haki, na hatimaye Allah Subhanahu wa Ta'ala awaridhie kwa rehema yake. Allahumma amin, Allahumma amin. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaban, siku ya leo tumekuja kwa ajili ya kusalimiana na kutakiana hali. Kwa muda mrefu sana hatukuwa ni wenye kuzungumza, kwa sababu tukiwa tunazungumza ndipo tunapata unapata comment za watu, unapata watu kwa kutumia message, Maalim bana, mimi nimefanya hii, nimefanya adhkari hii, kimetokea hiki, nimefanya hiki, nimekutana na hiki. Kiufupi tuwabadilishana mawazo, alimradi ni kusaidiana mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, ila aljanna biidhnillahi alkarim. Ama alyaumu, ama siku ya leo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, juu ya kusalimiana kwetu, na kwa muda mrefu kidogo hatukuwa ni wenye kuzungumza, basi nimewajia na ile dawa ya kashikashi tuko twaizungumzia tu. Ndugu zangu wapenzi watukufu, nikiwaambiaga hii dawa kashikashi ilivyo, nimewaletea zawadi, na ni zawadi kweli, kwa sababu utengenezaji wake inachukua muda sana. Baada ya kusalimiana huko, niwape tu habari ya kashikashi kwamba imekuja, ina maana ipo. Nakumbuka inapita miezi hata mitatu hii kashikashi hatujashughulika nayo. Kiukweli kwamba ni dawa ambayo ina gharama sana sana, sio maskhara. Yaani kashikashi unaweza kukuta kopo hizi kama kopo, tuchukulie kama kopo ngapi? Kama kopo 50. Hizi kopo 50 mfano kama hizi za, kuna za nusu lita kama hizi na kuna za lita nzima kama hizi. Hizi hapa hizi zikiwa kopo 50, 40 tu, hizi kopo 40 inaingia asali dumu mbili. Zile asali zile za lita 20 20 zinaingia dumu mbili humu mchanganyo wake. Ina maana ikiwa kopo 50 inabidi utafute asali dumu mbili na ziada ili ndio uipate kuitengeneza. Na ili upate asali original, kila dumu moja inabidi ununue zile asali ambazo wanauza dumu 160,000, 170,000, ndio unapata asali ile yenyewe. Na hasa sisi asali tunachukulia maeneo ya nini huko, mara nyingi sana watu waagizishia maeneo ya Rufiji huko. Na ununuaji wake pia asali hiyo hatununui ile mfumo wa madumu, mtu ana madumu 20, 30, 40 ndio tunaenda kununua kwake. La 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 la, ununuaji wake yani mtu tu nyumbani ana kidumu cha lita 5 ndio nenda unanunua. Mwingine anakuwa na kidumu cha lita 2, ana chupa ya lita 2 unanunua, unakusanya kusanya ndio upate hiyo asali, wenda dumu mbili au dumu moja, basi ndio uchanganyie dawa. Lakini ukivamia tu asali za mjini humu, ukisema ununue tu, unaweza kutengenezea dawa na dawa pia isifanye kazi. Ndio maana unakuta inachukua muda mrefu sana. Na kikubwa zaidi mimi huwa nataka kutengeneza ile amana, kwa sababu kuna watu walishatumia mara ya kwanza, wakatumia tena, wakatumia tena na tena. Sasa imewasaidia kwenye majambo yao. Wewe wanaweza kukuingiza mkenge kwenye asali, baada ya kununua asali ukauziwa sukari guru, wewe unakuja kuchanganyia kwenye dawa, unasema unachanganya asali, kumbe ni sukari guru. Kuna watu mabingwa sana wa kutengenezesha asali feki. Alafu hatimaye siku mgonjwa anakwenda kutumia ile dawa, anakwambia Maalim Shabani siku hizi kashakuwa anatufanyia janja janja. Kwa nini? Hizi dawa zilikuwa zafanya kazi uzuri. Sasa hivi anaona kashapata watu, sasa hivi anatuletea ujanja. Ndio kitu ambacho huwa nakihofia sana. Ndio mara nyingi sana huwa anaona bora nikae tu muda mrefu nisitengeneze, nisichanganye hizi dawa, pale tu nitakapopata ile asali yenyewe ndipo nitakapochanganya. Na alhamdulillah tumepata asali original, kashikashi ndugu zangu ipo. Kuna watu wana maswali mengi sana kuhusiana na kashikashi, lakini leo sio muda mwingi sana wa kuelezea kashikashi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaban, kikubwa tulikopo twajulishana kwamba tumerudi tena, tumerudi katika mrejesho wa vipindi vyetu, na kama kawaida yetu wale wanaofuatilia Maalim Shabani tuendelee kufuatilia. Hapa tuna Maushifa, tunayo mafuta ya Hizbul Bahari yapo kama kawaida, dawa ya mnazi ile ya kuongeza uume ipo kwa wale wenye udhaifu, kiume kimekuwa kidogo sana, kiume baada kikue lakini kinarudi ndani, basi watumie mnazi, itawasaidia na itarudi kwenye hali yake. Yaani hata kama kaume chako ni kadogo sana, tuseme labda tuchukulie ukubwa wa kidole hiki hapa cha mwisho, mshanifahamu vizuri eh?
Inarudi ndani. Basi tumia hii kashkash, alafu tumia na hii limao mujarrab, na ukichanganya na haya mafuta ya Hizbul Bahari, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa inarudi, inavuti, yani kwamba inarudi, inatoka ndani na kuja nje. Wapo wengi watu wenye matatizo kama hayo, na hapa maushifa tunayo, na ile ibtalu sihri pia hapa tunayo. Kwa ajili hiyo wale wenye kuhitaji tunasema tumerudi tena na tena. Tuiane radhi tu kwa kutokuwa muda mrefu. Naziona meseji zenu sana kwenye WhatsApp wanitumia, zingine nakosa muda kuzijibu bize, lakini nikasema hapana, turudi tuendeleze mwendelezo wetu. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tunapatikana Mbande Magengeni au Mbande Mwisho, Maalim Shabani Dua Center, tuko hapo. Ukifika tu hapo Mbande Sheli, basi unaweza kuuliza hata bodaboda au kanipigia kwa simu hizo. Biidhnillahi alkarim, tutakuwa ni wenye kukutana na hatimaye kubadilishana mawazo na hatimaye kupambana dhidi ya maradhi uliyokuwa nayo, aidha yawe ya kisihiri au hasadi au yawe maradhi ya kichawi. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kupambana nayo kwa idhini yake Allah na yatakuondoka. Ndugu mtazamaji, pia tuna mawazo na fikra tumekuja nazo ambazo zitaweza kuwasaidia mpaka wale watu wa hali ya chini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa nguvu. Hichi kipindi ambacho mmejikuta tuko kimya sana, subhanallah, tumekutana na vitu vya ajabu mno. Wamekuja wagonjwa shekhe wengine, mtu ana kashakatiwa tamaa zaidi ya miaka 7, anazunguka tu kwa waganga, kwa mashehe mbalimbali. Mtu ana tatizo la akili, mpaka mtu aenda chukuliwa vidonge vile, kama mtu ambaye mwenye matatizo ya akili awe anatumia vidonge hivyo ili ashaonekana kwamba huyu ni chizi tu wa akili, sio labda ana mashetani. Kumbe hali ya kuwa mtu kumbe sio chizi, ana mashetani kweli. Tumepambana naye mgonjwa wa sampuli hiyo, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameleta kheri kubwa. Tutakuja kuelezana kipindi kijacho, na tumekuja na mawazo ya kuwasaidia watu wa hali ya chini. Mawazo gani? Basi usikae mbali na chaneli yako ya Maalim Shabani Online, tunakuja kuzungumza mambo hayo, na insha Allahu taala itakuwa kwa kheri. Hata wale ndugu zetu pale Kenya Mombasa, mwanipigia sana simu pale Mombasa, Maalim tunataka tuje, lakini gharama, lakini hivi mambo tele mwanieleza. Sasa tumekaa na mpango mzuri wa kusaidiana, watu wa Mombasa tuwasaidie, ndugu zetu wa Kenya tuwasaidie, Unguja pale tuwasaidie. Nipata simu kutoka Pemba, naam, watu wana wagonjwa wanakwambia Maalim Shabani, lakini sasa gharama zinakuwa kubwa, uje Dar es Salaam, Dar es Salaam huna ndugu, utabidi ufikie gesti, ukae gesti hapo kwa muda wa siku 3 unafanziwa dua. Gharama tutaziweza wapi sisi? Kwa ajili hiyo tukakaa, tukapanga, tukadiskasi tunawasaidiaje ndugu zetu. Mtu kwenda kwenye ushirikina hayupo tayari, na Maalim Shabani yuko mbali, na akija hapa aandae sadaka kidogo kwa ajili ya Maalim Shabani, dawa, kulala sangine, malazi, kula. Je, tunawasaidiaje hawa ndugu zetu? Na sisi tumesema bana, wanasema kauli mbiu yetu mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, mpaka peponi biidhnillahi alkarim. Kipindi kinachokuja tutakuja kuzungumzia hilo. Alimradi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tushikane mkono bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, ila aljanna biidhnillahi alkarim. Ndugu yangu mtazamaji, hatuna la ziada. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman bin Sultani akihakikisha jambo yanakwenda kwa uweledi kweli kweli, bila kumsahau msimamizi wetu wa vipindi Khamis bin Kimaka. Naam, tupo hapa Mbande Magengeni, tunapatikana hapa Mbande Mwisho. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Maalim Shabani Dua Center. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.